Naam, sasa na maneno machache nataka nizungumze na Watanzania ambao ni watu ambao wanahitaji kuzingatia vitu muhimu. Na ninachotaka nikizungumze hapa, niendelee kusisitiza kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi hii ni nchi huru na ni nchi ambayo ina mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa kwa sababu ni mfumo wa vyama vingi, lisionekane ni swala la jinai au ni swala la ukiukwaji wa kisheria pale ambapo Mtanzania raia wa kawaida akiyaonesha mapenzi yake na ukweli wake kwa chama fulani cha siasa. Na kwa chama hiko kwa sasa, bila ya kupepesa maneno, kuficha, kuchelea chochote, ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kuna watu wanapata tabu sana kuibua propaganda za kumchafua makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche, ambaye mimi nathubutu kusema huyu ni simba kwa sasa ndani ya nchi yetu. Mimi nataka niwaeleze kwamba ni kujisumbua, ni kujisumbua kutengeneza propaganda ya kuwakashifu viongozi wakuu waandamizi wa Chadema. Ni kukosa maarifa na mipango kutengeneza propaganda za kuchafua chama cha Chadema, kwa sababu chama hiki kama kuchezewa, kudhalilishwa, kubezwa, hakuna changamoto chama hiki ambayo haijapitia. Hakuna changamoto. Katika wakati mgumu ambao Chadema kwao umekuwa ni wakati wa kawaida na wanaendelea kama walivyokuwa, hakuna kama wakati huu ambao mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu yuko kizuizini kwa tuhuma tu ya kuambiwa yeye ni mhaini katika jambo ambalo anamaliza masiku mwaka na nani ulimuona atapoteza msimamo. Lakini pia kama kuna mtu ameona kwamba suluhu kwake ni kujiondoa ndani ya Chadema, yeye aondoke, kwa sababu kuondoka kwa yeye si kuondoka kwa Chadema. Sisi tunayo imani kwamba hata wanachadema wa sasa wote wafe, wote tuondoke katika chama hiko, lakini imani yetu kwamba documents, imani yetu kwamba mafaili, imani yetu kwamba watu ambao wanajua kutunza kumbukumbu na historia watakiibua upya chama hiki cha Chadema na kitakuwa na nguvu maradufu kwa kwenda mbele kwa spidi 100 ya mwendo kasi. Kwa hivyo watu waache kujiongopea. Kinachotakiwa kufanyika, kuwe na mijadala ya hoja, sio matusi, sio dhihaka. Leo sasa wameshindwa hoja kutoka kwetu Chadema, wanaanza kutumia AI sasa. Mkitoka kwenye AI sijui mtatumia application gani nyingine. Sisi tunasema kwamba chama hiki ni chama cha watu waliojitoa ambao nothing they have, hakuna wanachokipata. Na siku zote natoa mfano, watu wajiulize kama Heche ambaye mnampa kila siku maneno ya ajabu ajabu, natengeneza AI, dhihaka, visingizio vya hovyo kumchafua, angelikuwa anayataka hayo maisha ya kusema kwamba amechukua milioni 10, kaiba milioni ngapi, Heche si mtu wa kubaki Chadema. Hivi ninavyoongea CCM wanammezea mate kwa gharama yoyote. Heche akiingia CCM sasa hivi ni waziri, tena sio naibu waziri, ni waziri. Lakini kwa nini kakataa hayo? Ni kwa sababu nia yake, malengo yake, makusudio yake kuwapambania Watanzania. Ni kwa sababu nia yake hawezi yeye akajiridhisha yeye kwa maisha yake, wakati wa Tanzania anajua namna gani wanapitia changamoto za maisha, anajua kwamba namna gani nchi hii ilipoharibika. Kwa hivyo nitaka nisisitize hili.